Guys, how are you? How are you? Think you are doing fine. Okay. Kwa hiyo sasa leo tunaendelea na updates za Mr. Kuku. Unaangalia kilichotokea mahakamani. Na hapa jana ujuzi alikuwa amepelekwa tena mahakamani, na nasoma kutoka kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania linasema kwamba nisaidieni kuzuia mali zangu Mr. Kuku. Kwa hiyo kwenye hii hapa ni updates ambayo imetoka mahakamani. Gazeti la Mtanzania linaripoti kwamba Mr. Kuku amefunguliwa kesi nyingine. Yaani ukiachana na ile kesi ambayo mara kwanza aliyopewa ya uhujumu uchumi, amepewa kesi nyingine ya kurudisha pesa ambazo zile pesa ambazo zimezuiliwa kwa watu. Yaani zilizuiliwa baada ya akaunti zake zote kupigwa block. Kwa hiyo mali zake zikazuiliwa. Kwa hiyo hapo sasa ndo ana claim kwamba jamani, inabidi mnisaidie. Kama nilivyosema katika updates ya mara kwanza kabisa zilizotoka ni kwamba kwenye ile kitu watu wengi, yani kwenye ile pyramid scheme ambayo watu wengi wanahisi sio pyramid scheme. Kitu kilichotokea ni kuwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwepo mule ni wanasheria, wengine majaji, wengine mahakimu, kama kawaida yetu jamani. Watanzania wengi tunapenda vitu rahisi, sawa? Maanisha rahisi inamaanisha vitu ambavyo sehemu ambayo mtu utaweka tu hela bila kufanya kazi yoyote na ukapiga mamilioni. Hivyo ndo tunapenda. Ndo maana michezo mingi sana ya kubahatisha ilikuwa imevuma na bado still, japokuwa kidogo imezuiliwa. Imezuiliwa yale matangazo yake direct. Lakini watu wengi tulikuwa tumeingia humu kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ni magumu, watu wanatafuta njia rahisi ya kutokea. Hawataki kuwa creative, hawataki kutafuta vitu vile vya kuwezesha wao watengeneze mpunga kihalali. Watu wanapenda shortcut, watu wanapenda maisha mazuri bila kufanya kazi, wanapenda bata kuliko kitu kingine chochote. Kwa watu walivyoona opportunity kama hii, mahakimu, majaji, mapolisi wote wakanani, wakairukia. Sawa? Njaa mbaya sana. Kwa hiyo update hii iliyotoka kwenye hili gazeti la Mtanzania ndio inasema mahakamani Mr. Kuku anaomba mahakama izuie, kwa sababu katika ile kesi aliyohukumiwa ile jamhuri ndo ili bado hajahukumiwa short, ndio ilikuwa imemfungulia hayo mashtaka. Kwa hiyo sasa hivi wale watu ambao walipeleka, wale watu ambao walikuwa wanawekeza kwake ndio wamepeleka hoja hiyo ya kwamba mali zake zipigwe tanji na zitaifishwe kwa ajili ya kuwalipa watu waliowekeza, walioweka pesa yao mwe. Sawa. Kwa hiyo kama kesi hiyo ikiendelea na wakashinda, basi inabidi mali zake ziuzwe, wale watu waliowekeza warudishiwe pesa zao. Lakini kitu ambacho tunajifunza nini? Watu wengi ambao wamewekeza kule sasa hizi ndo wanakuja kugundua kwamba kile kitu ambacho walichokuwa wanakifanya sio sahihi. Mimi nasema mara zote, walikuwa wanajua. Sawa, walikuwa wanajua kitu gani wanachokifanya na ndio maana walikuwa wamewekeza watu wengi. Okay, kwa hiyo katika video moja hapo nilizungumza hili swala nikasema hawawezi kupewa pesa zao, labda mheshimiwa unajua mheshimiwa wetu tunaye sina nani, labda hawa nani hawaonee huruma kidogo au kitu kingine chochote kitokee ndo wanaweza wakapewa. Kwa hiyo kilichoonekana hapo, kuna watu wanajielewa. Walichofanya wao wakaenda kufungua wao wenyewe mashtaka ya kumshtaki. Sawa, wananchi wale wale wawekezaji wake waliotoka wametoa wao wenyewe, wameenda kufungua mashtaka ya kumshtaki yeye kwa kuwa kampuni yake imeendesha kitu ambacho sio halali, hakiruhusiwi kisheria. Kwa hiyo wamemshtaki na wao walikuwa wameaminishwa kwamba kile kitu ni halali. Kwa hiyo wamemshtaki kufungua mashtaka mapya ili vitu vyake vitaifishwe, viuzwe, warudishiwe pesa zao. Sawa? Kwa hiyo hiyo inaitwa bold move, yani ni kitu kizuri sana ambacho walikifanya. Lakini kama wangesubiria eti waonewe huruma. Kwa mfano, kuna video fulani ambayo inasambaa ya wao wenyewe hao wawekezaji.
Sio inasambaa in short, walikuwa wameitoa, waliwaitwa waandishi wa habari. Waliwaitwa waandishi wa habari na wakawa wanaomba kwa Mheshimiwa Rais kwamba bwana, sisi tunaomba Mheshimiwa Rais atuonee huruma, turudishiwe pesa zetu. Lakini kuna watu ambao wanaelewa mambo process za mahakama na nini. Kwa wao wameenda kufungua mashtaka kumshtaki Mr. Kuku kesi ya madai awarudishie pesa zao walizowekeza. Sawa? Sasa hapa sielewi kwamba wao wanavyoenda kushtaki watataka zile hela ambazo wamewekeza walipwe au wataenda kudai ile hela ambayo wao wameipeleka pale kama principal. Yani, je, watataka ile hela ya matokeo au watataka ile hela yao ile ile waliowekeza? Kwa mfano, maanake nikisema principal ni kama mtaji, kwamba je, wataenda kudai ile hela ambayo, kwa mfano kama mimi nimeweka milioni 10, alafu naidiwa baada ya miezi 6 napiga milioni 60 au milioni 30. Je, nitapewa milioni 30 au wao wamedai milioni 30 au ile milioni 10 yake mtu ambaye ameiwekeza ya mara ya kwanza? Hapo mimi sijui, lakini nawapongeza wale wawekezaji wote kwa hatua hiyo walioifanya na wanaweza kupata mafanikio. Mimi sio mahakama, mimi sijui chochote kinachoendelea. Na kilichotokea Mr. Kuku mwenyewe akawa anaomba mahakama imsaidie kuzuia mali zake zisiuzwe ili warudishiwe wale. Sasa umeona vitu vinavyochekesha. Sasa leo hii Mr. Kuku huyu huyu nyinyi mnayemwamini, nyinyi wawekezaji ambao wenye hasira sana, mnaotukana sana, hebu niambieni, Mr. Kuku huyu huyu ambaye mumemshtaki arudishieni hela zenu, mali zake zitaifishwe. Kwa nini yeye mwenyewe hataki mali zake ziuzwe ili mrudishiwe nyinyi pesa ambayo mmewekeza? Kama alikuwa afanyi utapeli ni nini? Kwa nini? Kama kweli yeye alikuwa yupo halali na mambo anayafanya kinini, kwa nini anaogopa sasa hizi? Anasema, oh bwana, mali zangu zisiuzwe, inabidi zizuiliwe. Sasa nyinyi si mnadai, yule si ameshtakiwa kwamba yeye ana nani? Nyinyi si mnadai, mnamdai yeye ambaye mshtakiwa. Kwa nini asiseme bwana, jamani, mali zangu mimi ziuzwe, mimi ni mfanyabiashara ambaye ni mwaminifu, naomba mali zangu ziuzwe ili hawa watu ambao nilichukua pesa zao wawekeze kwangu warudishiwe pesa zao. Kwa hiyo unakuja kuona hapo kuna something fishy is going on, kwamba kile kitu ambacho alikuwa anakifanya sio halali jamani. Guys, tuelewane kwa hilo. Haya, okay. Hiyo ni updates tu. Mimi nawapa big up wote ambao wamechukua hatua ya kwenda mahakamani, lakini kwa wale ambao walikuwa wanalialia, walioita sio waandishi wa habari, wakawa wanaelezea sio zile sababu, oh huyu si tulimuona mwaminifu, tulikuwa tunaona matangazo. That's stupid man. Yaani nawaambia nyinyi wote ambao mlikuwa kwenye hiyo video mnawaita nini, mnaomba sijui rais awasaidieni. Hiyo sio bold move. Bold move ambao baadhi yenu mlioifanya ni ya kwenda mahakamani, lakini ya kulia mbele ya kamera, yule mtu amefanya kosa la jinai. Tena nimeelewesha mara nyingi, lile ni kosa kisheria, ni kosa la jinai. Yaani hata ufanye nini, lile ni kosa. Eza ukubali au usikubali, ni kosa. Kwa nini? Kwa sababu anaongopa kwamba kunakuwa na faida fulani ambayo haipo. Nyinyi mlikuwa mnazungushiwa hela, kulikuwa hakuna biashara inayofanyika. Ukubali ukatae, uhalisia ndo huo. Sawa? Na pyramid scheme zote jinsi zilivyo zinaenda, zinaweza zikaenda hata miaka 10, lakini siku ambayo itanani ile puto litapasuka, mnalia watu wengi. Pyramid scheme zote zipo hivyo. Na niwauliza kwa nini alitoa bilioni 6 zikawa zijulikani zilipo? Kama kulikuwa kwenye akaunti yake kuna bilioni 17. Watu hawajibu yani, wanakaa tu, una roho mbaya, wewe mshenzi, wewe mpuuzi. That's fine, lakini nawapongeza watu mlioenda mahakamani kumdai yeye. Lakini wale wote ambao mlikaa mkawa mnamuomba rais awasamee sijui nini, rais hawezi kuangalia vitu kama hivyo. Anajua kabisa jamaa alichokuwa anafanya alikuwa anafanya ni utapeli na kitu ambacho hakiruhusiwi. Sawa. Okay guys. Wale wote ambao bado mna fight, mnalilia haki zenu, na wapeni big up, endeleeni kufight na mwisho wa siku inawezekana mkatoboa na mkapata haki yenu, kwa sababu nyinyi mliwekeza na dokumenti zote mnazo, japokuwa hata kama kampuni ilinaniliwa, lakini ilikuwa haipo kwenye soko la mitaji, yenyewe ilikuwa inajihusisha na transaction ambazo zipo kinyume na sheria. Sawa? Yep. Zipo kinyume na sheria, mjue hivyo.
Kwamba alikuwa anafanya makosa, na msio mnaleta zile hoja kwamba oh bwana, sisi tulikuwa tumeona serikali ya viwanda, serikali ya viwanda fuata sheria, sio serikali ya viwanda unapiga nani. Kwa hongereni sana kwa wote ambao mlikuwa mmefanikisha hilo swala la kwenda mahakamani. Endeleeni kusubiria hukumu yenu itakuwaje. Kwa nyinyi wengine ambao mnalialia kwenye mitandao ya kijamii haitowasaidia. Yaani hata kama rais ataona hizo video zenu hazipo, kwa sababu at the end of the day zile nimeziona kwenye nini tu, kwenye hizi online TV, kwenye taarifa za habari za kawaida sijaiona. Sijui kama kuna chombo chochote cha habari ambacho kama labda Clouds, labda Star TV au nini kama walionyesha. Niliona kwenye, kwa hiyo siwezi kucomment chochote hapo. Have a nice day guys. Pambaneni ili mpate haki yenu, lakini mkome siku nyingine. Msio mnapenda penda kwenda kuwekeza sehemu ambazo hamzijui. Mnaona sehemu ambayo faida ndani ya miezi 3 mnakimbilia tu. Mtakuja kuumia. Toka Desi, najua watu wengi ambao wamewekeza enzi za Desi, wengine labda walikuwa hawajawekeza nao walikuwa hawajui watu wa Desi walipata hasara kiasi gani, lakini leo hii mnaona jinsi mambo yalivyokuwa. Mtu ametoka ameenda kukopa benki milioni 10 ili aongeze huku ili apige milioni 30. Mwisho wa siku imemtokea pwani, anaanza kulialia, oh rais nisaidie, rais nisaidie, wakati unafanya kitu cha nani? Cha kinyume na sheria. Have a nice day guys.